Naam.
Leo ikiwa tarehe 13, tunasherehekea siku ya redio duniani.
Naam.
Vipi redio, wewe ulianza kuisikiza lini?
Redio nimeanza, ni kitu cha kwanza ambacho mimi nililandana nacho kabisa. Nililandana nacho na nilikipenda sana. Enzi zile miaka ya 90 nilianza kusikia redio. Nilianza kusikia vitengo tofauti tofauti vya redio hata ingawa nilikuwa mtoto mdogo sana. Nilikuwa mtoto mdogo sana miaka 2005 hivi ndo sasa nikaanza kujua watangazaji tofauti tofauti wa redio.
Watangazaji kama wakina nani?
Watangazaji kama aliyekuwa Leonard Mambo Mbotela, watangazaji kama Jack Oyo Sylvester na Ali Salimanga nilipenda sana.
Star.
Enzi hizo kina Ali Salimanga, Jack Oyo Sylvester wakitangaza mechi tofauti tofauti katika viwanja tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti. Vile vile nilipenda, kuna mwingine alikuwa anaitwa Hamisi Temu, mwingine alijulikana kama nani, watangazaji tumbitumbi, kina nimewasahau wengine majina wengi, nikita Zainab Aziz, wanawake kina Zainab Aziz, alafu kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa nani, nilimsikiliza sana, nilimpenda sana sauti yake, ilinifanya nikafungulia redio kila wakati.
Ni wengi, ni kitambo, ni kitambo.
Alikuwa enzi zile KBC Citizen pale, nilikuwa na wasikiliza sana. Naam, ujumbe wangu kuu ni kuwatakia siku njema, wakati mwema, wakati utakapofika wa watangazaji, wakati wa tarehe 13. Naam, tusherekee vema na uhuru wa uandishi wa habari na redio upewe, si kukandamizwa. Maanake serikali nyingi ukiangalia Afrika
Ndio.
zinakandamiza vyombo vya habari hasa redio. Naam, redio zipewe uhuru wake wa kutangaza, si eti uingiliwe na wanasiasa ama mirengo tofauti tofauti za serikali, kwa mfano kama vyama fulani ambavyo vipo uongozini visingilie zile redio. Naam, shukran.
Shukran, shukran. Happy World Radio.
Happy World Radio kabisa.
Yeah.
Kwa.